Zinazosemekana kuhusiana na usajili unaoendelea. Kwanza kabla ya yote, umeona kwa watani wako kwanza milio imeanza wakiwa wameshaanza kutoa thank you. Wanayanga tunaona kama bado hamjaanza. Tunaona Jonathan Sowah tayari Singida Big Stars ni kama tayari washampokea. Unazungumziaje kwanza haya ambayo yanaendelea kwa mtani wako?
Kwanza mtani wangu huwa anakurupuka katika usajili. Kwa sababu tulikuwepo sisi alituona kama tunataka tumsajili Sowah, lakini yeye akaingia chaka. Baada ya kuingia chaka akamtengenezea na kabisa na picha za Elsi kwamba Sowah amchane Elsi, na Sowah kweli akachana ile picha ya Elsi, na wakasema kwamba labda anafanana naye sio Elsi, lakini kwamba walitoa picha yani kumpa hasira Sowah na injinia wawe watu kama maadui. Wakati huo Sowah alishai kusema kwamba injinia ni kama babangu mzazi, lakini kwamba wao katika kumpa panikisha ni kwamba onekane kwamba yeye na injinia wana ugomvi au yeye na injinia hawatoelewana, basi akaamua kwamba ile picha amchanishe. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ni kitendo kibaya na walifanya kumjaza hasira injinia, lakini matokeo yake kwamba Sowah huyo hapo imewatokea puani kwamba Sowah leo hii Simba wamtaki Sowah na Sowah haitaki Simba. Kwa hiyo kila mtu amegombana na mwenzie. Kwa hiyo tunasema kwamba majirani wao wanasema wanaboresha, kwamba msimu huu wanaboresha, lakini takriban sasa hivi wachezaji takriban 7 kama si wanaenda zaidi ya 12, mpaka nadhani siku mbili zinazokuja hizo wanaweza kufika hata 13, 14, 15. Kwa maana hiyo kila msimu wao wanajenga timu. Walikuwa wanasema msimu huu wanaboresha tu kidogo, lakini hadi sasa hivi nishaona wachezaji 7 ambao wameshawatoa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba majirani zangu zile thank you, thank you, thank you zitaendelea sana. Na nikwambie kitu, mchezaji anapoenda Simba mawili, ataenda kwa mkopo kwenda Simba ama atakwenda kwa bei che. Kwa hiyo hawatakuwa na uwezo wa kushindana sisi na Simba kwamba eti sisi tugombane labda mchezaji sisi na Simba alafu Simba washinde huyo mchezaji. Hiyo kitu kwanza katika masikio ya wanayanga iondolewe kwamba Simba hana ubavu wa kubishana na sisi katika kumchukua mchezaji, kwa sababu sisi hatuna bunge, sisi hatuna kikao, sisi hatuna vikao vya dharura kwamba eti kwamba mchezaji anatakiwa, alafu wao sasa wanaenda kukaa vikao vya dharura kwamba huyu mchezaji tumnunue ama tusimnunue, hela inatosha ama haitoshi. Sisi hatuna vikao kama hivyo. Mchezaji sisi tutampenda mchezaji, basi huyo mchezaji tunamchukua kwa haraka sana. Kwa hiyo nikwambie kitu, Simba hawajengi wala kuboresha timu, bali wanaibomoa timu yao.
Kwamba wana Simba
Hawajengi wala kuboresha timu, bali wanaibomoa timu yao wenyewe kwa mikono yao.
Lakini wanavyowapa watu thank you ni kama wanataka kuongeza watu wengine ambao ni bora zaidi ya ambao waliopo. Kwa hiyo unasema wanataka kubomoa wakati wanazidi kuongeza na kusajili watu vyuma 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 kila siku.
Kusajili vyuma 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 kila siku sio kwamba eti wewe ndio mjanja sana. Unatoa wachezaji muhimu. Tuliwaona wachezaji muhimu wa Simba kibao tu wameondoka msimu ulioisha, wengi tu, na msimu huu sasa hivi wanaondoka. Kubadili kila siku sio sababu, wala sio kwamba eti ndio ujanja. Wao walijinasifu kwamba wanaboresha timu yao kidogo tu. Sasa kubomoa timu haijaiti maana wala haina tija. Mimi naona kwamba timu yao sasa hivi inavunjwa vunjwa sasa. Inavunjwa vunjwa, inaharibiwa kweli kweli. Sisi tulikuwa tunategemea kwamba ndio tujenge timu, kwa sababu sisi wameondoka wachezaji muhimu wawili takriban muhimu. Pacome ameumia, Dube ameondoka, na wengine kwa sababu kama hizo za Dube ama za Pacome majeruhi. Lakini wao tulikuwa wanasema timu yao bora, naona sasa inaanza kuvunjwa vunjwa. Mimi naamini kwamba mwakani tena tunachukua kombe mwakani tena.
Mwakani tena
Sikwambie mtu.
ni kama wanayanga mmeanza kudili na watoto wadogo sasa hivi. Mnachukua sana under 20. Watu wanasema mnachukua sana under 20. Tumeona kuna tetesi ambazo zinaonekana sasa hivi, mtoto ambaye anaitwa Hussein Juma Mihambo, miaka 19, ambaye inaonekana tayari ashasiginya pale miaka 4 net.
Labda nikwambie kitu kimoja kuwa kwamba mpira wa kisasa unahitaji vijana wadogo zaidi, na tunao pale kina Mindu, kuna watoto pale wa uka takriban watatu Yanga ukiwahesabu yani ni wadogo wadogo. Sisi tunataka mkubwa katika ile timu yetu labda awe Okelo, lakini wanaofuata wote wawe wadogo. Na mpira sasa ndo unataka. Hebu muangalie leo hii bingwa wa dunia huyo anayekuja hapo Lamine Yamal ni mtoto mdogo, hana hata hiyo miaka 20. Kwa hiyo tunataka vijana design vile. Kwa hiyo sisi tumezamiria kwamba msimu unaokuja kumkimbiza mkimbiza kweli kweli. Yani tunataka watu tuwasake sake kweli kweli. Yani mtu anapigwa 4 anapigwa 5. Yani msimu unaokuja tumejiandaa vilivyo. Hata hii ngao ya jamii Ngao ya jamii kama Simba wana akili, kama Simba wana akili, ngao ya jamii waseme tu bwana, sisi sasa hivi tuna matatizo, tuna msiba, wadanganye tu kitu chochote, mradi ngao ya jamii Yanga tuingie wenyewe. Lakini hii ngao ya jamii ndiyo itakayoonyesha picha ya Simba kwamba ameporomoka. Mimi nakwambia kitu hicho unielewe, ngao ya jamii Simba unayemjua wewe, kama ikifika kipindi cha pili half time mpira wa half time inaisha, nusu ya kwanza, kama Simba hajapigwa goli 2 bila,
Yaani hiyo nazungumzia tarehe ngapi official Mume?
hiyo ngao ya jamii hiyo baba, tarehe 12
Kwamba yani kipindi cha kwanza imeisha hajapigwa 2 bila?
kama hajapigwa 2 bila Simba kama hajapigwa 2 bila kipindi cha kwanza, basi mimi naenda kukaa Rufiji, sirudi tena Dar es Salaam.
Ah, kwamba unarudi nyumbani tena.
Yaani naenda kwetu Rufiji, sirudi tena Dar es Salaam kama Simba hajafungwa goli 2 kipindi.
Tunaikata hii, tunaikata.
Nakwambiaje? Ninachokwambia ni kitu ukielewe. Simba kama hajapigwa goli 2 mechi inayokuja ngao jamii kipindi cha kwanza, mimi narudi Rufiji.
Lakini Mume, hivi una uhakika na hawa watu ambao unawasajili hawa watoto wadogo? Unajua ligi ya NBC ina mambo mengi. Je, hawa watoto wadogo ambao mnawasajili unahisi kwamba watakuja kuleta kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi? Kwa nini msichukue vyuma kweli kweli ambavyo vimeshiba?
Huyo Okelo mtoto mdogo anawatesa kila siku. Mzize tumemchukua yule pale na miaka 18. Anawatesa kila siku. Watoto wadogo si ndio tunawataka, huku Okelo, huku Mzize, huku watoto wadogo wadogo watupu. Mbona mtuelewi? Sisi sasa hivi tumefuata vijana, vijana wanaojua boli wawakimbize watu wazima. Vijana wanaojua boli wawakimbize watu wazima, ndio lengo letu. Na kocha wetu sisi, kocha wetu Manqoba anataka watoto wadogo. Kocha wetu anataka watoto wadogo wenye umri mdogo mdogo. Kwa hiyo hawa wanaokuja wache waje. Wache waje. Watoto wadogo ufalme huu ni wao. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Wache waje, wache waje. Na naamini ndugu yangu ninavyokuambia, sisi tutatisha kuanzia hapa mpaka klabu bingwa, na tutauza wachezaji sisi kwa bei kubwa, kwa sababu watoto wanaokuja ni wadogo ambao wanaweza kwenda kucheza Manchester, Real Madrid, AC Milani huko wakacheza hawa watoto wadogo, kwa sababu umri wao ni mdogo.
Yaani wachezaji wa Yanga ambao mnawasajili
Kumbe je, sisi kwanza ujue sisi mabingwa katika soka school, watoto wadogo tu wenyewe chini ya miaka 7 wamechukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunaenda na vizazi vidogo vidogo. Sisi lengo letu sisi tunaangalia kule, sio kama hawa Chakunya FC wanaangalia hapa, sisi tunaangalia kule. Lakini hawa Chakunya kunya wao wanaangalia hapa tu, hapa tu, hapa tu. Sasa sisi tunaenda mambo marefu. Sisi tuna watu wenye brain wanaoangalia mbali katika tathmini ya soka letu, soka letu linakwenda wapi? Tuna shule za watoto zinazofundisha mpira. Sisi watoto wadogo pale Yanga wanapapenda, kuanzia watoto wadogo mpaka baba zao. Hivyo kwa mfano Mwamposa amempeleka mtoto wake pale, yupo Yanga Soka School anacheza mpira. Hivyo kwa akili yako Mwamposa atakosa kuiombea Yanga ifanye vizuri? Kwa hiyo sisi watoto wadogo mpaka baba zao wanaipenda Yanga. Kwa hiyo sisi tunachokwambieni kwamba sisi tunashika sehemu zote. Ndio maana kuna usemi nakwambia kwamba kila anayezaliwa ni mwananchi. Sema tu hizi pombe kale hizi ndio zinafanya mtu kubadilika na vilevi visiokuwa na maana. Lakini kwamba kila raia anayezaliwa ni mwananchi. Wakipunguza pombe kali basi watajielewa.
kwamba kila mtu ambaye anazaliwa Tanzania ni mwananchi.
Yes, of course, kila mtu anayezaliwa Tanzania ni mwananchi. Kwani sio wewe sio mwananchi?
Mimi sina timu.
Sasa wewe sio mwananchi?
Ni kama unanipa timu sasa Mume. Lakini sasa Mume, turudi kwanza. Hivi nyinyi nini mnaanza mnaingia lini kambi? Wana Yanga tarehe 20 mmesema? Eh?
Unajua kambi ya Yanga,
Yaani nataka nikuulize kitu. Mbona hamwanzi kutangaza vyuma? Wenzenu mbona wanaanza kutoa thank you? Hivi kwanza umeona Azam kwa kinachoendelea?
unajua siku moja nilikopo nimeenda kuiangalia bendi moja inaitwa Akudo.
Kudobeni.
Kipindi kile yupo Christian Bella. Nilivyofika pale nikamwona Christian Bella, nimekaa naona bendi inapiga tu, bendi inapiga tu. Baadaye sana ndo namuona Christian Bella anaingia. Nikajiuliza kwa nini amechelewa. Kumbe ndo star wanavyofanya. Kwa hiyo hata hawa wanaolukaluka wanaanza kutoa thank you, sio mastar. Star ni Young Africans. Kwa hiyo Yanga atapoanza kutoa watu ndio superstar wa mwisho atavoingia. Huwezi ukaanzisha bendi Alafu kwanza ile unaanza tu saa 10 jioni ukamwona Diamond anaingia. Hapana, hawezi. Au King Kiba anaingia muda huu? Hapana. Kwanza watoto wadogo wapige, afu ndo anaingia mwenyewe, anakwenda kusherehesha pale. Kwa hiyo Simba Azam ni underdog kwa Yanga. Wache waimbe, waanze kutoa thanks zao, afu tutakuja sisi watu wazima tunakamilisha pale.
Dakika kama 20 zilizopita Azam ametambulisha chuma chao kipya, anaitwa Henoki Molia. Kwa taarifa ninayokupa, anatoka Lupopo.
Anatoka wapi?
Dakika 20 zilizopita anatoka Lupopo. Aisee, naambiwa hii ni mali kweli kweli. Nahisi kama unaiona hapo.
Bwana Enoch Lupopo.
Unaiona hiyo mali?
Mchezaji anacheza namba ngapi? Haujamuona, umeona sura.
Unaona hiyo mali hiyo?
Wanataka nafasi ya pili hawa. Msimu unaokuja Simba anaweza akawa nafasi hata ya 4.
Sio nafasi ya kwanza.
Watu wamezamilia. Oh.
Yaani kwamba msimu?
Unaokuja? Oh, nafasi ya pili na ya tatu. Azam na Singida unawatoaje?
Ukiona chuma kwanza, wanaangusha vitu kweli kweli.
Nimekiona chuma. Sasa ingesi nani? Kiu nani wanaitwa?
Lupili.
Na Rasta.
Na rasta mani moja mashine.
Ndo akasema kwani anakuaga na wachezaji wabaya basi. Simba tu anamdhulumu. Lakini Azam anakuaga timu nzuri, sema Simba tu ndo anamdhulumu Azam.
Kwamba
Lakini kwa timu Azam iko vizuri.
kwa hiyo unataka kuniambia msimu unaokuja wanayanga ni kama watu wame hivi unajua kwamba wanayanga mna maadui wengi nyinyi.
Sana.
Kuna sehemu nimeona wanasema Yanga ni kama Argentina, kwamba mnafikia hatua mnafananishwa na Argentina kwa sababu mna maadui wengi na unalijua hilo.
Sana. Bwana. Na
Sasa kwa mantiki hiyo, msiposajili vizuri, kuna timu nyuma ambazo zimejipanga. Official mume. Tangaza vyuma.
sisi vyuma tayari vipo maktaba, bado tukuachia chwa chwa, si ndio? Vyuma vyetu sisi tayari. Nikwambie tu kitu kwamba sisi kweli maadui tunao. Maadui ni wengi kweli kweli. Kweli kweli. Lakini kwamba vyuma tulivyokuwa navyo sisi vipo maktaba, vimejificha. Wataviona, wasubiri kuviona vyuma vyetu. Na sisi hatuna adui katika soka letu hili ambaye atatuweza sisi. Maana sisi ni kama nani? Kama unavyomuona Etugubei. Yaani wewe Mongoli mje mumpige misumari we, lakini mwisho wa siku Etugubei anakamata ngome, anatawala. Ndio sisi hapa Young African. Si tupo hapa kabla ya chips. Long time Kishens, tupo hapa sisi Young African. Kabla alami hamna, sisi Yanga tupo. Hawa watoto wengine wadogo tu. Kuna watu tunatoa ubavuni kwetu tunaweka hapa kama vile Adamu na Hawa. Kwa hiyo wasikutishe. Na kama nilivyokuambia kwamba safari hii Simba anadhalilika. Waluke luke tu sasa hivi hapa mashabiki wao labda waanze kujisifu kwamba jezi, waanze kujisifia jezi kidogo, wajisifie mambo ya jezi. Lakini katika pichi hawatutuweza. Na sisi kusifia jezi tunajua tumeshatoka, tumeshavuka vitu hivyo. Kwa sasa hivi kila jezi inakuja sisi tunaona nzuri, tushavuka huko.
Watu wanasema mnaogopa bwana.
Mambo ya Shelingo yale tushavukaga. Sisi tunaachia tu. Kama mfano jezi inayotoka sasa hivi. Hii jezi inayotoka sasa hivi inaweza kuuzwa hata 300,000.
Ya sasa hivi.
Inaweza kuuzwa hata 300,000.
Hii jezi ambayo mnauzaga 45,000, sijui 50,000.
Inaweza kuuzwa hata 300,000 sasa hivi.
Yaani kwa nini yani iwe na ubora huo kuuzwa 100,000?
Nzuri sana, afu bora sana kitambaa chake sio kama kile cha wenzetu cha magagulo. Hichi kitambaa kweli kweli. Unajua unapotoa jezi, toa jezi kweli kweli, usitoe kitambaa cha gagulo. Wenzetu wana vitambaa vya magagulo. Sasa sisi Young Africans tumetoa chuma kweli kweli. Safari hii.
Bwana, nasikia kocha wenu bwana kaja na stafu yake yote. Na anaendeleza kuleta majina magumu magumu. Kuna watu wakina Ndarere sijui huko wametokea. Hivi kwamba waamini ambao watu ambao amewakuta, staff ambao amewakuta.
Yaani kocha anapokuja anakuja na watu ambao anaelewana nao vizuri. Kwa hiyo anapokuja nao wale, na bahati nzuri sisi wale tulikopo nao sasa hivi Young Africans hatuwafukuzi. Watakuwepo na wake watakuwepo.
Kina Mori.
Morini atakuwepo. Mora bwana. Na mwingine yule atakuwepo. Kwa hiyo benchi, hata timu zetu za Ulaya tunavyoziangalia lina benchi kubwa kwelikweli. Sio kocha wenzetu kocha wawili watatu, hapana. Timu inatakiwa iwe kama hivi Young Africans. Tunamwacha aje na wenzie wengi tu, waache aje, ndio South Africa walivyo. Waache waje. Kwa sababu tuna nia sio kuchukua klabu bingwa na tuna nia kumdhalilisha mtu.
Mna nia ya
Kuchukua klabu bingwa na tuna nia kumdhalilisha mtu hapa nchini.
kwamba kwa kikosi ambacho mtakuwa nacho msimu huu mnaweka kuchukua Champions League, ligi ambayo wakubwa wakubwa tu huko pira hivi. Kwanza Pyramid unajua ametambulishwa chuma, kocha la maana kabisa.
Ndio akuachie wewe kweli Yanga, akuachie wewe uchukue CAF?
Sasa walompeleka yule Makuena, si South Africa.
Auze.
Makuena amefanya kazi na Manqoba. Sasa wote makocha wote wamekaa pamoja wanajuana. Kwa hiyo sisi Mayele ikatambulishwa wapi? Unajua Mayele ikatambulishwa
Kwani Mayele si Libya, nasikia Libya?
sasa Mayele sikatokea kwetu huku ndo kaenda huko ndo karudi huko. Kwa hiyo sisi tuna asili ya kuchukua lile kombe, lazima tutalichukua msimu huu.
Ah, mume. Anyway, mnavyoongea kaka utafika kama mna kikosi cha bilioni 15. Kwanza kauli ya bilioni 10 inakuwa inakaje kaje ya kusema sijui mmeweka bilioni 10 kusajili.
Yes. Kuna mchezaji Yanga amesajiliwa bilioni 3, mimi nimeshika kichwa.
Ah, mume. Bilioni 3 hii ambayo mnadaiwa madeni huko kila siku tunasikia.
Kudaiwa hata mwanamume huwa anadaiwa nyumbani katika nyumba. Kudaiwa usiogope. Wewe ukiogopa kudaiwa utakuwa uoi.
Ukiogopa kudaiwa?
Utakuwa uoi wewe. Kwa sababu lazima mange ya kudai, mchele nusu, si nini, sukari robo, lazima udaiwe. Ukiwa mwanamume na una mke kudaiwa lazima. Sasa sisi Yanga tuna asili ya kiume. Sisi kudaiwa ni lazima. Na watudai kweli kweli. Na tunatakiwa engineer tudaiwe kweli kweli. Ili mradi hawa watoto tuwe tunawafunga. Tusiogope kudaiwa.
Hivi unamfahamu mchezaji mmoja anaitwa Alphonse Mabula? Mashine hiyo, nasikia wana Yanga mshanza kupenyeza penyeza mikono pale kwa Alphonse Mabula.
Wewe Alphonse Mabula, ukisikia sura Rashidi nani, sijui nani, angalia peji ya Yanga.
Mtampata?
Hizo zingine ni tetesi.
Tuangalie.
Peji ya Yanga hizo zingine ni tetesi. Yanga ndo kuna usili. Yanga anaweza kusema anamtaka mchezaji yule, kumbe yule amtaki, anamtaka huyu. Wewe ulicheza na Yanga nini?
Ila mume ni kama mnaogopa bwana safari. Hivi unajua mwaka jana mlikuwa mnatikisa sana kwenye usajili.
Sisi tuna plani, sisi unajua wasomi, tuna watu tunaenda kiplani plani. Sisi kuna watu hapa mwaka jana tuliwaambia tunamtaka Kibu Dennis. Mpiga msaini Kibu Kibu Kibu. Kumbe Kibu anataka kwenda Marekani.
Mlikuwa mtaki nyinyi Kibu Dennis.
Uone tamu msimu tulikwambia tunamtaka Mpanzu, tulimtaka si Mpanzu. Uone watu wamekuja wamemtoa wamempa sijui hadi bilioni.
Ni kama wanasimba walikuwa wanawabania, lakini ingekuwa amelegeza kidogo wanayanga mngemchukua yule.
Sisi ngoja nikwambie kitu kama una akili. Sisi tulimtaka Soa, tuliwaambia wana Simba, Simba wakaingia kichwa kichwa. Hawajakaa naye hata miezi 6, Soa amemwacha. Kama kweli tungekuwa tunamtaka Soa sasa hivi singekuwa yupo Jangwani. Lakini ile ni tekniki kwamba tunamtaka Soa. Soa si huyu hapa yuko free. Ameenda Singida, si tungemtaka sisi tungemchukua. Lakini kwamba ile ndio style tunayo sisi. Unajua Young Engineer ameenda kujifunza katika nchi za Kiarabu, ameenda kujifunza katika nchi za Amerika huko. Anajua tekniki ya kuishi katika klabu. Na ubahati nzuri katika nchi hii kwenye vilabu, mtu anayejua tu mwenye elimu nzuri ya soka ni engineer. Wengine wote hawa kamkumbe kamkumbe katika timu zao, na ndio maana engineer anawawini. Sisi tukitaka tunamtangaza huyu. Unajua pale Yanga kuna watu wajumbe wao kama kina Muniri Selemani ni watu ambao wanamshauri vizuri rais. Huwezi kumkuta Muniri Selemani ama Ngai akawa mshauri vizuri rais. Kwa hiyo ndio maana utawala wao uko vizuri mpaka hivi sasa. Muniri ni mtu ambaye ana akili, amesoma, muelewa, wacha elimu tu ya darasani, muelewa katika jamii. Kwa hiyo Hersi lazima amshauri vizuri, anavyomshauri Hersi ndivyo timu naye rais naye anapata kutulia. Wakina Muniri wangekuwa wamshauri rais, timu isingetulia. Kwa hiyo wao wanavyomshauri vile, bwana Hersi hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na yeye anatulia, akili inakuja, anaenda kutuletea vyuma, vyuma, vyuma. Sisi sasa hivi umesikia sasa hivi watoto wadogo wanasema uwanja, uwanja, umesikia sasa hivi uwanja wanaongea, ni kwa sababu wanajua unajengwa kweli. Ndio maana wapinzani wametulia. Labda nikwambie kitu tu,
Niibie siri sasa.
kula mtoli, nyama ziko chini.
Kwamba nyama ziko chini.
We kula tu.
Hizo nyama ndo wachezaji au?
Kula utaona mambo mengi Yanga. Utaona mengi sana, mengine huyajui.
Sasa turudi sasa kwenye kiutani utani sasa. Hivi yule Kamara yule alivyoachwa Simba pale wanayanga mkimchukua hawezi kuwasaidia pale, maana Diarra mwenyewe kuna unaona kama mpeche mpeche sasa hivi.
Kwa ukusu mpeche mpeche, Diarra sio mpeche mpeche. Djigui Diarra, hakuna golikipa kama Djigui Diarra, ndio mwenye golikipa mwenye clean sheet kuliko golikipa yote Tanzania. Kwanza Djigui Diarra ndio golikipa bora misimu yote hapa Tanzania. Ukiona mtu mwingine anapewa anapewa tu. Lakini Diarra ndio golikipa bora. Ila katika Pimpin Kamara, Simba ameteleza kumwacha Pimpin Kamara.
Wametele?
Kumwacha Pinpin Camara, Simba wameteleza. Pinpin Camara ni golikipa ambaye alikuwa ameshakuwa vizuri, amesha stahili kabisa kucheza Simba na kuanza kudaka na ashaanza kuizoea hali ya hewa ya Tanzania. Unamuacha Pinpin Camara, golikipa mzuri ambaye alikuwa anashindana na Djigui Diarra, unaenda kumleta Kasali mwenye kilo 110. Zikipigwa huku goli, zikipigwa kule wanteleza. Anasema gloves zinateleza. Kweli we kweli kama ni kiongozi wa Simba kweli unajitambua kweli, unamwacha Pinpin Camara golikipa namba 2 Tanzania, unaenda kumchukua yule Kasali. Kasali kweli mwenye kilo 105 kweli. Uongozi umefeli wa Simba.
Kwa hiyo hapo sasa viongozi wamefeli.
Wamefeli. Golikipa kujua kipindi hichi ni kutafuta golikipa ni shida sana. Sasa ushapata bahati ya kumpata Kasali kanani Pinpin. Sasa umeshapata bahati hiyo ya kumpata Pinpin, afu wewe tena unazingua. Unafeli maradufu.
Wanayanga bwana, nyinyi sio wastaarabu, mmesababisha kijana wa watu ashapewa thank you Chasambi bwana Radaki.
Kwa nini? Sisi ustaarabu wetu.
Sababu si mnaijua wenyewe kwamba nyinyi sababu haijui mpaka na si mlimkalisha benchi yule kwa ajili alifanya jambo kule siku ya dabi, ya mechi ya dabi
Sisi tumefanyaje? Mimi sijui. Alifanyaje? Mechi ya dabi ipi?
ile ile ambayo mnashinda moja ile. Kuna ile moja mnashinda moja ile, nasikia kuna mauzauza alitokea pale
Chasambi alifanya nini? Chasambi unajua naye ni mjinga vile vile. Chasambi naye alitakiwa aende Ulaya. Sasa akasema anaipenda Simba. Sasa akasema anacheza Simba yule, mimi nitacheza Simba, acheze sasa Simba yake. Simba yenyewe hakuna maendeleo sasa hivi. Simba zamani, miaka hiyo ndo wanafananisha Simba hii. Simba hii sasa hivi kila mtu anataka maslahi. Simba hii 10% kibao.
kwamba Simba.
10% kibao.
Asante Silva.